Aliniambia sijui mtoi ako na miezi 2-3.
Hata anasema miezi 2-3 hata.
Ukimwangalia.
Wah, daktari.
Yes, jana yangu.
Wah, sikuwa na imagine kitu kama hii inaweza happen. Grace Paul. Mi kwa hiyo muda wote sijawahi fikiria kama kitu kama hii inaweza happen. Kumbe Bashir yule mmoja tu mwenye tulimjua airport. Kumbe sasa hii hata nimepata, naweza sema reason yenye alikuwa anasema anataka DNA sababu alikuwa anajua na push na mama ya huyu.
Sasa niwaambia DNA anaenda kutafuta daktari apewe pesa. Anajua mtoto ni wake lakini anapeana tu pesa, DNA ikifanywa ibadilishwe. So ndio hii sababu yeye anajua kwa nini anafanya. Na yeye sababu yake ni mingi, akona nia nyingine, akona nia mbaya juu yeye haja yake ni mali na pesa.
Hii maneno yote hizi tena ni maneno gani ziko hapa?
Wah, ndio sasa hapa
Hawa ni kina nani tena umeniletea hapa?
Lazima kwanza tuende chini tuongee.
tusikie venye.
Tulia kwanza alafu tuongee.
Wameaccessaje kwangu? Wamezaje kuingia kwangu hivi hivi?
Wewe tulia kwanza tuongee.
Sasa tutaongea nini? Ni nini ya kuongea hapa? Already damage imefanyika. Unataka tufanye nini?
Yaani mama, uliacha dadi ushago na station alikuwa akiwa mgonjwa ukakuja huku.
Nyamaza. Sijaribu kuniambia maneno ya mtu mwenye anatembea kama amekufa.
Na si alikuwa bwana yako, kwani huko umeona kitambo akitembea hivyo?
Baba yako ni nani sasa? Mtu mwenye anakaa ni kama alikufa tu. A walking corpse.
Alikuwa bwana yako akiwa tu amekufa hivyo.
Ndio maana niliuza shamba na bado nilikuwa narudi kuuza ya mwisho, nikuja mimi ni bonde raha Nairobi. Una mengine ya kuniambia?
Hivi madhe, nikuulize swali na siku ubaya.
Uliza.
Hata kama unadharau huyo mzee wako mwenye ako huko mashambani, wacha hata shukuru tu Mungu nakuita hiyo sababu nakuita kwa niaba ya Grace hapo.
Na wewe kwanza unaniitaitaje madhe? Wewe unanijua aje?
Venye uliacha,
We ni nani kwa Grace kwanza? Tuanzie hapo.
Na wameingia aje hapa
I mean ni rafiki yake.
Na mumeingiaje kwa nyumba yangu?
kwanza? Ameingia aje hapa?
Kuingia hapa hiyo hata uwezo wanga wanaingia na wakiingia sijai sikia mtu akiuliza wameingilia wapi.
Na hayo ndio maneno yalikuwa yanawaleta hapa.
So chenye kilikuwa tumetuleta hapa, Grace alikuwa anataka kuona. Na tayari amekuona.
Ameniona. Nini tena amefaidika nayo?
Na kitu kingine, kuna vitu mingi zenye amegundua zenye hakuwa anajua. Kuna vitu mingi Grace, hebu ongea na mamako.
Hii ni ile tu utiaji yenu.
Hata nashindwa nimwambie nini.
Na before hata nisahau, nilikuwa nakuuliza tu swali. Huyu mzee mwenye uliacha huko nyumbani, saa hii venye tulienda huko tukaona anateseka.
Ule ni mfu.
Nini hata shamba mlikuwa na kubwa.
Heri wewe hata umemrudia. Unamrudia kumtafuta nini? Ule alikufa kitambo tu, ni mfupa mikavu inatembea.
Tulienda huko, okay, tulienda huko sababu msichana wake alikuja na alikuwa anakupigia simu hapo anakupata, so tukaenda nyumbani kwenda kutafuta. Tulikuwa tunakuja kuwaona, hata tulikuwa tunakuja kuwafanyia surprise. So sisi tunafika tunapata nikaa hata kuliama.
Na bado umepata ni kama kulihamwa. Na bado.
Hey, wazazi wengine we.
Na bado. Hiyo kidogo nilikuwa nimebakisha, narudi niuze.
Grace, unataka nini kwangu? Nini unataka kwangu bado?
Eti hawa ni watu nimekuwa nikiamini, nikisema niko na mama, niko
We kwanza ulitoka Germany.
na bwana.
Ukiwa Germany, umekaa Germany, unarudi na mtoi. Alafu una expect atuniambie mtoi ni wangu. Nikakwambia vizuri sana mimi na wewe after DNA ndo tutaongea.
Babe, mjukuu wangu hautamfanyia DNA. Kama ni wako ni wako, na kama umuhitaji wachana naye. Nalea
Hapo DNA tu ndo itakuja ongea.
Hata saa hii sioni haja hiyo DNA.
Kwa sababu hakuna venye unaweza niambia mtu amekaa majuu hizo miaka zote. Mimi nikienda naendaga muulize yeye mwenyewe. Nilikuwa naenda na kaa 1 week natoka narudi Kenya. Naenda nakaa.
maneno hujawahi niambia.
Kwani
Hayo ni maneno sijawahi jua.
hiyo one week alikuwa anakuja kulima juu, anasema alikuwa anakuja one week, alikuwa na shamba huko majuu.
Alisema anakuja kazini,
Alikuwa anakuja analima shamba na anarudi. Juu amekuwa anauliza maswali hapa za
ndajuaje?
Wewe kwanza usiongee hapa.
ujinga. Hata unafaa kukuwa umenyamaza.
Usiongee hapa, hapa si kwako.
Juu hata sijui. Hii ni pesa yangu
Usijisaulishe.
Na hamtabishana kwa nyumba yangu.
imewakalisha hapa. Mamangu hakuwa na pesa.
Oda, oda, oda. Kwa nyumba yangu hamtaleta malumbano.
We mwenyewe nimekuwa nikikulisha. We mwenyewe hujakuwa na pesa yoyote. Hata hii ni pesa yangu imewakalisha hapa na mnaongea vibaya. Hata unafaa kuwa unanirespect.
Pesa yako plus ile tuliuza shamba.
Hiyo shamba hata we mwenyewe ni yako ama ilikuwa ya mzae? We si ulioleka ukapata shamba na ndio umeuza.
Mzae ni mfu, anatembea kama amekufa.
Pesa ndio inawakalisha hapa na wewe umepanda kiburi juu ya pesa zangu.
Sasa naombea Ezekiel afufuke aje hiyo nyama ainene ingie kwa mwili wake.
Pesa hujakuwa ukiona ukijua venye naifanyia kazi. Sijakuwa nikilala nikifanya kazi madhe tuendeleshe nyumbani, wewe unakuja kukula na huyu.
Ulifanya mzuri mtoto wangu. Mamako apate raha.
Nitakuachia Mungu wewe.
Asante.
Na Mungu atadili na wewe.
Asante. Una mengine ya kuniambia?
Juu Gidi hapa hata afadhali hivyo mzai alienda nyumbani, angepigwa na shoko akufe.
Nahitaji amani, muniondokee kwa nyumba yangu.
Angekufa juu sijui kama saa hii tungekuwa tunamkimbiza sijui wapi. Angeona hii hata sijui kama angeweza kuongea. Hata afadhali tu alienda nyumbani.
Kwanza Gidi, mmefikaje hapa? Mi sijui mmefikaje hapa na hata sijaelewa bado juu according na venye nilikiingia hapa mi tulianza tumefunga gate na uliniambia hakuna mtu anaweza ingia huku and then hawa watu wamefikaje hapa?
Kwangu hakunaga watu.
Grace, ni nini mwaleta hapa na how? Ni explainie mi nielewe, mi nachanganyikiwa.
Kama pia wewe uliacha gate imefunguliwa. Mlikuwa mnajua, mnajuana nyinyi. Na unajua venye wanaweza ingia.
Mi sijui kitu yoyote. Sijui kitu yoyote. Grace na hao watu wake ndo wanajua venye. Mi Grace, niambie mmefikaje hapa? Niambie tu nisikie mmefikaje hapa.
Sio kuuliza hata tumefika aje hapo, unafaa kukuwa ashamed. Hiyo maswali unauliza hata hufai kukuwa unauliza.
Niko ashamed na nini?
Juu unauliza ati tumefika hapa aje, hata hizo si swali unafaa kukuwa ukiuliza.
Niko ashamed na niko ashamed na nini?
Kitu unafanya ni mzuri kwa maisha yako. Hata ukijiangalia vizuri, vitu umekuwa ukifanya, hata narumia madhe sana.
Lakini hamtazozana kwa nyumba yako.
Na we vitu ulifanya huko majuu zilikuwa poa? Kuniletea mtoto si wangu na lazimishia mtoto si wangu.
Wewe mtoto nayo ni wako, acha tuache kubishana juu ya mtoto. Mtoto ni innocent, hakuna kitu anajua.
Gidi, mmetoa wapi na huyu mtu tena?
Hebu achana na story ya mtoto kabisa.
Sasa tunakutana na wewe.
Juu ulimkataa ukasema DNA, ngoja DNA ndio ongelee story ya mtoto. Story ya mtoto usiulize hapa saa hizi.
Na niulize Grace na bwana yake venye mlipatana, si mlikuwa bibi na bwana? Wewe ukimpa mimba ukujua.
Hiyo ball mimi sijui.
Na huo wakati wote si umekuwa ukinidanganya uliachana na mambo ya Grace.
Mambo Grace tuliachana na yeye. Na hata yeye anajua,
Ameachana na
Sasa uliachana
nilimwambia
amekuwa akikuja.
naye sababu ya mimba.
vizuri mimi asinifuatilie. Na hata Gidi ukikumbuka vizuri tukipata na wewe last time, nikakwambia, ukaniuliza mbona sitaki Grace akuje kwangu.
Mama, unajua hata hiyo kuachana anasema ilikuwa last week, haikuwa kitambo.
Nikakwambia aje?
Sasa hiyo ndio kuachana.
Nikakwambia mimi sahii kuna mambo najishughulisha nayo.
Tumekuwa na yeye last week airport.
Kwa hivyo wewe umekuwa Kenya na yeye amekuwa akijua.
Akasema hataki mambo zangu. Amekuwa akijua kila kitu na amekuwa akikuja huko majuu, tunakuja, amekuwa akikuja Germany.
Babe,
So venye tulifika airport ndo anakataa mtoto, na amekuwa akijua hata hiyo process imekuwa na mimba.
uniambie ama ukose kuniambia.
Sasa yeye
Si
Ulikuwa unajua haya
anaanza kusema ati ajui
nipatie time.
maneno yote?
story ya mtoto.
Nipatie time ni think.
Ulikuwa unajua haya maneno yote?
Sasa ningefanya, ningedu nini?
Unaniuliza ungedu?
Mtoi si wangu, mtoi si wangu na yeye tuliachana na yeye anajua. Anajua vizuri
Ni mjukuu wangu mnazozania.
Mjukuu wa nani? Ni mjukuu wako.
Grace ni mtoto wangu.
Ni mjukuu wako. Wewe na yeye ndo mna link, lakini mimi kwa huyo mjukuu mimi hakuna link yangu hapo.
Kwa hivyo aliokota mtoto kwenye alikuwa.
Sijui arudishie mzungu.
Mtoto mwenyewe ako wapi?
Arudishie mzungu huko juu.
Hata mtoto mwenyewe ni venye hata angekuwa hata mkubwa angekuwa anaelewa chenye inaendelea, hata sidhani kama angewahi ita huyo baba yake na huyo shosho yake. Juu sasa babake akamkatalia airport. Kumbe alikuwa anamkataa juu ya mama yake. Ukweli. Gidi. Mambo iko hapa hata ni ngumu. Mimi hata sijui.
Nikikwambia usikuje huku, huko unasikia, huko unaelewa, ama nilikuongelesha Kichinese ama Kifaransa ama Kispanish?
Sijui tupee daktari kazi ya deal na wao.
Haya haya. Maneno yenye yako hapa naona ni mengi.
Ndio hii, wewe ndio ulikuwa unataka, ndio hii umeyaona.
Naona nawe nyamaza.
Ridhika.
Nyamaza. Maneno yenye yako hapa nimesikia huyu Nija akiongea maneno ya kuhusu mambo na kunieleza jinsi ulinipata. Tuelezee daktari. Labda utanikwamua mahali nilikwama.
Kwanza Rashid, unasema mtoto si wako.
Huyo mtoto si wangu.
Wakati ulienda kwa daktari, ulienda kutafuta madaktari huko nje, ulienda kutafuta madaktari ule unaweza unga pesa.
Sijatafuta daktari yoyote. Na sielewi unasema nini bado.
Hujaenda mahali, umeongea na madaktari wangapi wakufanyie DNA?
Wanakataa, wengine unaambia pesa, ule unaambia unampatia 200,000 afanye DNA alafu abadilishe. Ni kweli ama si kweli?
Wewe unaongea nini wewe? Unaongea nini ukijisikia vizuri unaongea nini?
Bro, jibu swali yenye unaulizwa.
Haya, staajabu ya Musa taona ya Farao.
Uliongea na daktari? Ulienda hospitali DNA ikifanyiwa badilishwe nini?
Mimi nilienda hospitali mambo yangu, sikuenda mambo ya DNA. Na hata wenye ninaongea nao kwa simu naongea mambo yangu, siongei mambo ya DNA. Sasa sikuelewi bado.
Mimi najua, niliona mahali ulikuwa na daktari wa kwanza akakataa, wa pili ukamwahidi utampea ngiri 200.
Bro, unajisikia kweli vizuri vitu zenye unaongea hapa?
Unajua watu kama wewe kuna vitu unafanyanga na wao. Mtu kama wewe nafanyanga anakuwa bubu, anakosa kuongea. Unajuanga hivyo?
Unamaanisha nini? Unanitishia? Unanitishia?
Watu kama wewe nafanyanga bubu.
Siwezi nunua uoga. Mi sijui unaongea nini. Nieleweshe unasema nini. Mi sikupati. Juu ukiniambia mambo ya kuongea na daktari, kwani mi siwezi kuwa mgonjwa?
Bashir, nao kuna mdomo mingi, si ukate tenje bana.
Siwezi kuwa mgonjwa.
Tusikie venye daktari anaongea.
Niulize
Hataki ukweli ijulikane, ndo sababu ako na hiyo kiherehere mingi hapa.
Wacha hiyo ukweli leo ijulikane. Tuianike hapa kwa meza. Ehe, daktari
tena,
Mi nilienda hospitali, nilikuwa nataka kuwa blood donor, wakaniambia wanataka tufanye DNA.
ongea.
Kama ulisikia tukiongea, kama ulikuwa huko.
Nyamaza, ushasema hukuenda hospitali, nyamaza. Daktari tuelezee.
mimi siwezi sikia na simu ati nisikie mliongea, lakini mimi nikiwaangalia hapa kwa mkono wangu na kuona mahali yote umeenda. Unasikia kijana?
So Gidi, mpaka umeanza kutembea na mandumba, si ndio? Unaanza kutembea na watu wa majuju, si ndio?
Si story na madumba.
Sasa nimesikia umeuliza swali.
Unajua ukijifanya mjanja kuna wale wanakuanga wajanja zaidi.
Yaani
Umeuliza swali ati tumejuaje mko hapa? Eh?
yeah.
Mimi ndio nimejua. Na si ati nimekufuata na simu. Mimi nikifanya kipawa nimepewa najua mahali huko, nikikutaka kutafuta najua mahali huko. Eh?
Wewe sasa hizi pesa zako hazikusaidii. Kama huwezi jilindia hata boma. Watu wana access tu mpaka kwako. Hizi pesa zako zinakusaidia nini?
Mwacha mila ni mtumwa pia, wajua anaweza kuwa anaongozwa na wangwana, tutajuaje?
Gidi, hata wewe sasa.
Wacha pia yeye atueleze.
Hebu muulize sasa, huyu unasema
Gidi, unaanza kutembea na watu wa majuju.
Ha bro, unajua hii story imekuwa refu sana
Yaani
Na hata aache kuingililia Ngidi.
na
Ngoje ukweli ijulikane juu ndio anaogopa, ndio sababu analeta hizo stories zote, anauliza maswali za ujinga.
nimekwambia vizuri, mimi nilienda kukua blood donor, nilienda kukua blood donor na
Unafaa kukuwa umenyamaza. Ulisema hata hujaenda hospitali, unafaa kukuwa umenyamaza unasikiza. Ndio hata mama akujue vizuri, juu mama anajua ako na mtu na kumbe hana.
Bashir, umesema hukuenda hospitali.
Wacha mama akusikize vizuri ndio akujue. Kozi akujui.
Hapa daktari anasema yale anajaribu kuelezea naipata mimi vizuri. Kwa hivyo wacha kukaa ni kama unatuconfuse pia wewe. Na ukisikia unajua sana unaweza ona mlango utoke. Hapa nimesema ni kwangu. Daktari,
taka mwisho, lini mwisho ulikuwa German? Na mtoto ako na miezi ngapi?
jamani, nilikuwa huko 2024, the January ya 2024.
Na mtoto ako na muda gani?
Aliniambia sijui mtoi yako na miezi 2-3.
Hata anasema miezi 2-3, hata hayuko sure, hata hakusikiza.
Ukimwangalia.
Juu alikuwa anajua nia yake.
Ukimwangalia unajua mtoto venye wewe unajua watoto unaonanga mtoto ako na miezi 2, 3, mwaka. Ukimwangalia unaona yeye ako na muda gani?
Mi sijui bro. Na mi huja kuja hapa kuni lecture. Mi nimekwambia mtoi, mama ya mtoi ndo huyo, muulize yeye anajua kama na mi sijui, yeye ndo atakwambia mtoi anatoshanaje.
Chakula cha. Sawa. Swali lingine nataka kukuuliza. Huko mahali ulienda kwa mganga, ulikuwa umeenda kufanya nini?